Wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu na ambao hawawapi nafasi ya kupata elimu wanawanyima nafasi ya kuonyesha vipawa walivyonavyo, kwani baadhi ya watoto hao wana uwezo wa kujisaidia siku za usoni. Michael Mutinda amezuru shule ya watoto wenye mahitaji maalum ya Kakuswi huko Mbooni, kaunti ya Makueni, na hii hapa taarifa yake.
Kwa nje, shule hii utaiona kama shule zingine, lakini mambo ni tofauti wingi hapo. Hapa wanafunzi hawana uwezo wa kusikia na masomo yanaendeshwa kwa lugha ya ishara. Hii ikiwa shule ya pekee ya ishara hapa Makueni. Kuwafunza wanafunzi hawa si rahisi, lakini walimu hapa wanasema mwingiliano wao na wanafunzi hawa huwapa nafasi nzuri zaidi ya kuwasaidia.
A new person, it is quite challenging, but once you get involved and when you learn them, you just get attached to them. They have super love, these learners, and especially when you show interest of sign language. They themselves, they teach you how to sign, and then they become part of you.
Katika ziara hii nimekutana naye Titus Mumo Mutisia, mwanafunzi wa gredi ya 4, na japo ana ulemavu wa kutosikia, ana uwezo wa kipekee wa kuunda na kuchora miundo ya nyumba akitumia katoni, miundo ambayo inaweza kutumiwa na wahandisi katika ujenzi.
I want to become an architecture time I grow up.
Mwalimu mkuu wa shule hii anasema wanafunzi walio na ulemavu wana talanta fiche ambazo zikifuatiliwa zinaweza kuwasaidia hata kuwaletea mapato.
If they are with good teachers, the teachers, after they have discovered the talent, they will expose that child, and that child will get more training on the same and become more perfect.
Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa kuna watoto 200,000 humu nchini walio na ulemavu wa kutosikia, huku ikiwa ni 10% ya watoto hao ambao hupata elimu. Wanafunzi hapa wakiwa na ubunifu wa hali ya juu. Kwa mfano, Titus Mumo ameunda mfano huu wa nyumba licha ya kuwa na ulemavu wa kutosikia, hili likidhihirisha kuwa walemavu pia wanaweza kufanya mambo kama watu wa kawaida. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.